Harisun ala dunya wal mauta nasiya, mwanadamu umesahau kwamba utakufa na umeikumbatia dunia. Harisun ala dunya wal mauta nasiya, umeikumbatia dunia na umesahau kwamba utakufa. Anasita liqaa Allahi wal qabr wathara, unasahau kukutana na Mola wako na kaburi itakuwa mafikio yako. Wa idha almar'u lam yalbathu thiyaban min attuqa, na mwanadamu akiwa hajavaa vazi la uchamungu, taqarraba uryana wa in kana kasiya, anakuwa kana kwamba hajavaa nguo hata kama atakuwa amevaa mavazi ya hariri, hata kama atakuwa amevaa mavazi ya hariri. La in kanat dunya tadumu li ahliha, na dunia ingekuwa ina kawaida ya kubaki na vilivyomo, lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya, mtume wa Allah angebaki na angeishi milele. Lakini Allah anamwambia mtume bado yuko hai, innaka mayitun wa innahu mayitun, wewe Muhammad ni mfu na wao watakufa. Ishi ma shi'ta fa innaka mayitun, ishi utakavyoishi hakika yako wewe ni mfu. Wahbib ma ahbabta, napenda utakachokipenda, fa innaka mufarriqu, i'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bi, basi fanya utakachokifanya, basi jua utalipwa na Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, mzee anasema adhunubi kathira wa ana astahia an alqa Allah bidhunubi, madhambi yangu ni mengi na mimi nahofia na kuona haya takutana na Mola wangu. Yule mzee haikuchukua muda akafariki. Baada ya kufa watoto wakamchukua, cha kwanza wakalipa madeni, cha tatu wakatoa fedha kwa ajili ya kazi ya Allah, wakatafuta watu wanaopambana kwa ajili ya kazi ya Allah. Waona mzee wako kafa, mtolee sadaka katika hii safari ambayo tunakwenda nayo, mtolee sadaka katika mambo ya khairati ambayo tunayapigania sisi kama mashehe tulioko katika ardhi hii ya Kigoma, ambapo tutatoka hapa tutaelekea Kasulu, tukitoka hapa tutaelekea Uganda, tukitoka Uganda tutaingia Kongo. Utuwezeshe kwa namna moja au nyingine. Wapendwa wa Allah tabaraka wa taala, yule mzee baada ya kufanya hivyo wakawapa pia na wajane mayatima. Baada ya hapo mzee yule sasa akachukuliwa, baada ya kulipiwa madeni, akatafutiwa mafuta yenye kuwaka moto kweli kweli, akalazwa vizuri, kisha akamiminiwa yale mafuta, alafu akapigwa kibiriti. Yule mzee kiwiliwili chake chote kikawaka, kikawaka mpaka likabaki jivu tupu. Watoto wakaligawa lile jivu sehemu mbili. Sehemu ya kwanza wakaenda wakavizia sehemu yenye bahari yenye mawimbi makubwa inayopiga na kuondoka, wakawa na mwaga taratibu taratibu mpaka nusu ikaisha. Lakini nusu nyingine wakaenda wakatafuta sehemu kuna upepo mkubwa, wakawa wanarusha pale upepo unapozunguka lile jivu linaondoka. Baada ya kufanya hivyo watoto wakarejea nyumbani. Yaqulu habibuna al-Mustafa Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, anatuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya kisa hiki ya kwamba qala Allah, akasema Mola wetu mlezi, ya barri ijma ma fi wa ya bahari ijma ma fi, ewe bahari kusanya kilichotupwa juu yako hivi punde, na we nchi kavu kusanya kilichotupwa juu yako hivi punde. Fajamaa albahra walbarra ma fihima, bahari ikakusanya lile jivu lililorushwa juu ya mawimbi yake, na nchi kavu ikakusanya lile jivu lililotupwa na upepo juu ya mgongo wa ardhi. Fatamathala rajulan amama rabbina rajulan sawiya, ghafla amesimama kiumbe mbele ya Allah tabaraka wa taala, aliye hai, aliye sawasawa, aliyetimilifu, akiwa na hofu kubwa, amesimama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kisha Mola wetu mlezi anamnadia kwa kumuita yule bwana mkubwa, ya abdi, ewe mja wangu, man daaka antafala binafsika hakadha, ewe mja wangu, ni nani aliyekuita, ni nani aliyekukokota, ni nani aliyekusisitiza ukafanya haya uliyofanya kwa nafsi yako? Yule bwana akasema, adhunubi kathira ya rabbi wa ana astahia an alqaka ya rabbi bihadhihi dhunub, fi hadhihi dhunubi, ya rabbi, ni madhambi yangu ni mengi na mimi naogopa kukutana na wewe kwa haya madhambi nilionayo. Allah tabaraka wa taala akamwambia, umefanya mambo mawili matatu. Cha kwanza, jambo lilofanya umetoa sadaka, watu wamepigania dini. Cha pili umefanya, umetoa kwa ajili ya mayatima na umelipa madeni. Jibashiria kwamba nimekusamehe madhambi yangu, na wewe fanya harakati hizo, Mwenyezi Mungu atakulipa katika yale ambayo uliyofanya. Mwenyezi Mungu atakuondoshana, atakusamehe.
Na atakubadilishia maisha yako inshallah. Na wewe usisahau kutoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na Mwenyezi Mungu utamkuta ni mwingi wa huruma, hata kama haujaondoka katika ardhi ya Allah, ile kutoa kwako Mwenyezi Mungu atakufungulia ya kwako. Basi usisahau kusubscribe channel yetu hii, lakini pia vile vile usisahau kufollow account yetu ya TikTok pamoja na Instagram, na Mwenyezi Mungu atakujaza majaza mema. Lakini usisahau kushare na kucomment yaliyo ya kheri kwa ajili ya kutupa moyo katika kazi hii ya Allah tabaraka wa taala. Na sasa hivi kila kipengele na hatua tunachokiendea basi zitakufikia inshallah kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, ili tufuatilie. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.